Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League kwa msimu huu wa mwaka 2022-2023 iliendelea Alhamisi hii ya Mei 4 ya mwaka huu wa 2023, ambapo kulishuhudiwa mchezo mmoja ukipigwa katika dimba la Liti kule mkoani Singida, ambapo Singida Big Stars walikuwa wakiwalika Young Africans katika mchezo ambao ulimalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Singida Big Stars. Magoli ya Young Africans yakitiwa kimiani na Stephane Aziz Ki katika dakika 15 na Clement Mzize katika dakika ya 21. Na kwa matokeo hayo basi yanatupeleka moja kwa moja kuangalia msimamo wa ligi hiyo ya NBC Premier League hadi kufikia Alhamisi ya Mei 4 ya mwaka huu wa 2023, ikiwa timu zote zimekamilisha mzunguko wa 27, ambapo Young Africans bado wameendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo wakiwa na jumla ya pointi 71 huku wakiwa na tofauti ya magoli 39. Nafasi ya pili ni Simba Sports Club wakiwa na pointi 64 wakiwa na tofauti ya magoli 48. Nafasi ya tatu ni Azam FC wakiwa na pointi 53 huku wakiwa na tofauti ya magoli 17. Nafasi ya nne ni Singida Big Stars wakiwa na pointi 51 wakiwa na tofauti ya magoli 10. Nafasi ya tano ni Geita Gold wakiwa na pointi 37. Nafasi ya sita ni Namungo FC wakiwa na pointi 36. Nafasi ya saba ni Kagera Sugar wakiwa na pointi 35. Nafasi ya nane ni Ihefu Sports Club wakiwa na pointi 33. Nafasi ya tisa ni Tanzania Prisons wakiwa na pointi 31. Nafasi ya 10 ni Dodoma FC wakiwa na pointi 31. Nafasi ya 11 ni Coastal Union wakiwa na pointi 30. Nafasi ya 12 ni Mtibwa Sugar wakiwa na pointi 29. Nafasi ya 13 ni Mbeya City wakiwa na pointi 27. Nafasi ya 14 ni KMC wakiwa na pointi 26. Nafasi ya 15 ni Polisi Tanzania wakiwa na pointi 22. Na nafasi ya 16, nafasi ya mwisho, ni Ruvu Shooting wakiwa na pointi 20. Na huo basi ndo msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League hadi kufikia Alhamisi ya Mei 4 ya mwaka huu wa 2023. Na kwa msimamo huo basi inaonekana kwamba ni dhahiri kwamba Young Africans sasa wanaanza kujiandaa kusherehekea ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari zote za kimichezo zinazojiri popote pale nchini Tanzania.